Tumpe tena Mungu makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Haya, chukua kiti chako cha muujiza.
Amen.
Amen, tukae. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni raha iliyoje kuwa katikati ya mkusanyiko ambao umeingia kwenye maombi na leo ni chungu cha 30.
Amen, amen. Si.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inatia baraka sana. Na hata nilipoongea hapa na mtume nikamwambia pamoja nimebanwa lakini nitafika. Nilipokuwa nateremka kwenye ile mlima sikuona watu, niliona malaika.
Amina, amina. Yes.
Tumekuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Tumekuwa Ngorongoro huko Karatu na mtumishi wa Mungu Bishop Lugenge, na tumemwona Mungu na tukasema ngoja twende moja kwa moja Dar es Salaam. Nikaongea na Bishop, Bishop akasema bana nipeleke kule nikavae kola yangu. Nikamwambia kola haihitajiki. Hawa watu wako mlimani. Sema amina.
Amen, amen.
Wako mlimani. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, hasa kwa saumu hii ambayo mlioipokea mapema kabisa, mwanzoni kabisa wa mwaka huu wa 2025. Kuna watu wengine wanaweza wasichukulie uzito swala hili, lakini nakwambia kwamba maombi au saumu yako ikifika juu ina nguvu ya kukubeba mwaka mzima.
Amen, amen. Amen.
Na saumu, leo nazungumzia juu ya saumu tu kwa sababu mnaifungulia faida ya saumu. Mimi sijaja kuhubiri hapa, nimekuja kuhubiri faida ya nini? Ya saumu.
Saumu.
Haleluya.
Amen.
Sasa maiki yako nitataka tuitumie zaidi kwa maandiko, kwa sababu nataka niwasikie hawa sauti zao zikiwa chini hawa. Kwa sababu nataka, najua ukiwa kwenye saumu si mwili unachoka choka. Hacho sauti ya kuchoka hiyo ndio yenye anointing.
Amen, amen.
Umeona hapo? Yaani ile wa kulala alale, wa kupokea apokee. Nilikuwa na jamaa moja akawa ananiambia kusema kwamba unafahamu Bishop, lazima nitumie mic nipige kelele ili watu wasilale. Nikamwambia wewe, Yesu mwenyewe aliwaacha wale walale. Sasa wewe nani? Wewe unakaa umbali wa kurusha jiwe, unamwomba Mungu wako. Unaona mwenzako amekoroma, mwache alale. Ila mweleze tu, ombeni msingie wapi? Majaribuni.
Majaribuni.
Yakimkuta mwenyewe huko TRA atajua mwenyewe. Yakimkuta Kariakoo atajua mwenyewe. Lakini kwa mtu aliyeingia kwenye saumu hawezi akasumbuliwa na jambo la aina nini yoyote.
Amen.
Sasa leo nataka niwape kanuni za saumu. Kwanza lazima uelewe, wafungwa wakiwa gerezani wakitaka mabadiliko huwa wanagoma kula. Ule nao ni mfungo.
Amina.
Warembo wanapokwenda kwenye mashindano yao ya umisi, sema amina, huwa wanagomaga kula, nao ni mfungo. Wanasiasa wakiwa na matatizo nao huwa wanagoma nini? Kula, nao ni nini? Ni mfungo. Waganga kienyeji wanapotaka kuloga huwa wanagomaga kula, nao ni mfungo. Usije ukadhani unafunga wewe tu, hata majini nayo yanafunga. Na kuna wengine nimesikia eti majini wanayatumia. Leo hii nitazungumzia majini hayana nguvu kwenye maisha ya mwanadamu.
Wachawi wanapotaka kwenda kuloga huwa wanafanya nini? Wanafunga. Wachina wanapoomba miungu yao huwa wanafanya nini? Wanafunga. Na walokole nasi, Yesu alisema mengine hayawezekani kwa kusali na nini? Na kufunga.
Amen.
Sasa kuna saumu inayokubalika juu na kuna saumu nyingine watu wanajitesa. Ndio maana wala usishtuke eti fulani amefunga, wala isikusumbue hiyo. Hiyo saumu imefika. Sasa kuna funga ambayo Mungu ameizungumzia. Isaya, nisomee pale. Isaya 58 mstari wa 3. Mimi sipendi watu washinde chini njaa. Na ninataka katika haya masaa machache yaliyobaki Mungu akakupe wepesi.
Amen, amen.
Mungu akakupe wepesi.
Amen. Isaya.
Wewe sio mtu wa kuombewa. Wewe umeagizwa ukawaombee wagonjwa na wapone.
Amen.
Wanaotakiwa kuombewa ni hao wapagani huko. Lakini Mwebrania ana nguvu ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani. Lolote linalomkabili anakabiliana nao, kwa maana saumu yake inaongea.
Amen.
Nisomee. Hapo.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Lakini huoni.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Anasema, fahamuni basi siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 4 anasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Asante. Umenielewa? Mungu mwenyewe anaambia mahali pale kule wanapiga kelele, bwana, sisi tumefunga saumu yetu, mbona usikii na nini? Ambia hapana, wewe mwanangu kufunga unafunga kweli. Lakini kuna magomvi huko, kuna nini, mawazo machafu, amen. Yaani wewe umelala kitandani vizuri kabisa. Haya, mkeo yuko hapa, anaitwa Mwajuma, sema amina. Wewe baada ya kumwazia Mwajuma unamwaza Mwanahamisi. Umevuruga mwanangu.
Amen.
Biblia inasema ndoa iheshimiwe na malazi yawe nini? Wewe uko hapa na Margaret, alafu unamwaza Suzana aliyoko Kwimba. Hapa nini? Sijui kuna sumu. Ulikuwa unasema Suzana, nakuona unaota Suzana. Ndoa iheshimiwe, malazi yawe safi. Hiyo saumu imeungua. Kwa sababu umefunga, basi na watoto wote unalazimisha hamna kula. Watoto wanataka kwenda shule jamani. Sawa, umeruhusu watoto wale nini? Chakula. Ndio unaambia tu hapo ni ugali na dagaa mpaka tumalize. Lakini wewe mwenyewe ukiwa unafungua unataka nyama, kuku, nini na nini, alafu unachukua vyakula vyote, niletee asubuhi mpaka jioni nilete hapa. Ile sio funga, umejaribu. We kama umefunga uwe mwema kwa watoto wako, wale vizuri kuliko kawaida. Saumu yako ipate nini? Ipate kibali. Mimi nataka saumu yenu muisikizishe juu. Ndio maana nataka katika haya masaa machache, kama ulikuwa kuna mwila hapo, basi unyooshe ili Mungu akusikie. Mungu akusikie. Mungu akusikie. Hatutaki mambo ya kushindana shindana, mambo ya magomvi magomvi, hapana. Unatakiwa uwe na nani, sio kujinyima tu nini chakula. Ndio maana nataka uelewe jinsi ya kufanikiwa. Haleluya. Hasa funga ni nini? Funga ni nini? Point ya kwanza. Fasting is abstaining from food for spiritual purpose. Kufunga ni kujizuia chakula usile kwa masuala ya kiroho. Unajua, unafahamu ukiwa umeshiba mwili lizito tunatembea namna hiyo tu. Masuala ya kiroho usikii, ni hasira tu, umbea tu, vurugu. Lakini ukifunga, sema amina, unaunyima huu chakula. Maana hili mwili hili likishiba lina matatizo. Kwanza lina uadui juu ya Mungu. Halitii sheria ya Mungu wala haliwezi kutii. Warumi 8:7. Warumi 8:7. Halitii. Bwana awape wepesi.
Amen, amen.
Nasema Bwana awape wepesi.
Amen, amen.
Warumi 8:7.
Biblia inasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni
Amen. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
wadui.
Endelea tena. Wale
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndio. Lakini ikiwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Asante.
Amen. Amen.
Anasema kwa kweli nia ya mwili ni uadui juu ya nini? Haitii sheria ya Mungu. Fanya wewe. Fanya namna hii. Hilo ni mwili lako ndio adui namba moja. Ndio maana tunaunyima mwili chakula, sema amina.
Amen.
Alafu roho iwe na nini? Iwe na nguvu. Kwa maana hivi vitu viwili huwa vinapingana sana. Napingana sana. Kwa hiyo tunaunyima mwili nguvu ili kuinua roho. Na hivi vitu viwili huwa vinapingana, vinapingana sana. Vinapingana. Kwenye Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16. Msomee Wagalatia 5:16.
Kwa hiyo 16 sema enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa roho,
wala hamtazitimiza kamwe.
hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
Roho itamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili,
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka.
kwa maana hizi zimepingana. Amen. Roho na mwili vinashindana. Ndio ile unasema kwamba bwana, mimi kesho nitafunga. Alafu usiku unasahau kabisa. Asubuhi yake unakunywa, yani chapati iko mdomoni, unakuwa niko kwenye maombi. Baadaye unasema basi bwana, nitaendelea tu kula, nitafunga kesho. Yaani ni mashindano. Sijui unanielewa?
Amen.
Hili ni mwili hili likiwa limeshiba chips hili. Umenielewa bwana? Linapenda kweli kutembea Kariakoo, baharini, unapunga. Lakini likichoka ile ukilinyima chips utaona hata Kariakoo aliangalii maduka. Sema amina. Unanyima nguvu.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amina.
Sasa lazima unaukata nguvu. Unakuta umechoka choka. Hata mtu akuletea umbea vipi? Kwani hamna maneno mengine jamani? Unaona? Kwa sababu hutaki taarifa za uongo uongo. Unataka taarifa za juu. Umenielewa?
Amen.
Alafu mwili huu ukiunyang'anya chakula unaacha tamaa zake. Unakuta umepoa, umenielewa hapo?
Amen.
Umepoa kabisa kabisa. Ila ukila chips tu ndio unawaka tena. Sema amina. Ndio maana unaambiwa kwamba tunafunga ili kuunyang'anya mwili nini? Nguvu, na kuifanya roho iwe na nini? Iwe na nguvu. Sasa kuna faida 3, 4, 5. Amen.
Amen.
Faida ya kwanza kama ile niwakwambia kwamba ni kuunyima mwili chakula kwa ajili ya masuala ya nini? Ya rohoni.
Ndio.
Alafu kuna faida ya pili, Anasema it is a spiritual weapon used to combat spiritual forces hindering the purpose and plan of God. Sasa hapa ni kwamba ni silaha ya kiroho ili kuweza kupambana na nguvu za giza ambazo zinazuia mafanikio yako. Sema amina.
Amen.
La tatu, fasting is what we use when all else has failed to yield result. Maombi ya kufunga ndiyo tunayoyatumia wakati haya mambo mengine yote yamekwama. Yamefanya nini? Yamekwama. Amen.
Amen.
Alafu vile vile hii neema ni kubwa mno. Hebu sema ni kubwa mno.
Ni kubwa mno.
Ni kubwa mno. Tuna udiscipline mwili na tunauweka mwili unakuwa vema. Na kuna vitu vingine. Kwa nini tunatakiwa tufunge? Kuna vitu vingine ni vikubwa mno. Ukisoma ile Mathayo 17:21, kwa nini tunafunga? Ni wakati unapoona uwepo wa Mungu umepotea juu yako. Ukweli unapokuwa umerudi nyuma unajijua, ile utakuwa mgumu tu kusema. Yaani kuna wakati unaweza ukatembea hivi mpaka unajiuliza, hivi kweli nimeokoka mimi? Basi tu yawe yawe yawe, lakini you know yourself.
Yeah.
Sijui umenielewa hapo.
Amen.
Yaani unaona kabisa uwepo wa Mungu kwangu umefanya nini? Umeondoka. Unaona kabisa udhaifu ambao unajifunua kwako. Umeelewa, vile vitu unaviona live. Sasa hivyo vitu ukianza kuona dalili kama hizo, ndio tunakuja kwenye Mathayo.
Amen.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Yaani unapofika kwenye kipindi kama hicho mwanangu, hauwezi hapo mpaka kusali na nini?
Na kufunga.
Na kufunga.
Amen.
Kwa hii saumu yako imepata kibali. Mimi naomba kila ulichokuwa unakiomba ukapata kukipokea.
Amen. Amen.
Na ndio maana kuna tofauti kubwa sana ya maisha ya Daudi pamoja na nani huyu na Yeremia. Daudi alikuwa sio mfungaji sana. Na unaelewa makosa yake kila leo, chips ya kila anataka kuzaa pale, anataka kuzaa pale. Lakini Yeremia pamoja alikuwa ni lijali na Mungu alimwambia usioe, lakini hakuna hata siku moja amemsumbua mjane.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa huru boshondori karaba rabababo shitaraba, nguvu zinajaa. Sasa hata wale wote unaona wamekuwa wadhaifu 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 dhaifu, ishu moja, uwepo ukishaondoka unaongezewa kwa kufunga. Mwanangu, mtu asikutanie, sio
Amen.
kumwagiwa mafuta ya nini ya mzeituni, kufunga. Kufunga. Saumu ina nguvu kubwa sana. Wengi tunakumbuka hii habari ya Esther. Tusome kitabu cha Esther 4:16. Kufunga inakufanya wewe uchukue maamuzi ya nguvu. Maamuzi ya nini?
Ya nguvu.
Ya nguvu.
Yes.
Na nataka kuanzia leo saumu yako usilinganishe na saumu nyingine.
Sasa
4:16.
uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Amen.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Umeona? Kulikuwa na sheria kali sana. Hiyo sheria ilikuwa ya kuangamiza Wayahudi nini? Wote. Wewe unakula kula ovyo kwa sababu hujapita kwenye jaribu. Sasa ilipofika hapo, mtu ambaye angeweza kuibadilisha hiyo sheria ni mfalme peke.
Yeah.
Peke yake. Nakumbuka wale wafalme wetu zamani wote wanazunguka na waganga wa kienyeji, wafuga majini, wenye mapepo, ndio watawala wote wa dunia jinsi walivyo. Unakumbuka mfalme Nebukadreza? Nebukadreza alizungukwa na waganga, wachawi, wanajimu, wote hao. Hata leo ukisikia wafuga majini wanajitokeza, sema amina.
Amen.
Ujue hawajaanza leo, walikuwa kuanzia miaka hiyo. Lakini Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, yeye atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Amen. Sijui unanielewa nasema.
Amen.
Yeye atabaki kuwa nani?
Mungu.
Mungu. Sasa Esther aliposikia mfalme Ahasuero ana mpango wa kuua Wayahudi wote na nini, na ilikuwa sio wakati wa yeye kuingia mbele za nani? Mbele za mfalme.
Yes.
Basi akawaambia wale, jamani, mkafunge siku tatu na mimi nitafunga siku tatu, hakula hakuna na nini na kunywa, alafu taingia kinyume mbele ya mfalme, kama kuangamia na niangamie.
Kunywa
Hiyo saumu ilikuwa nzito mwanangu,
Amen.
ilikuwa nzito. Na hii saumu alipofunga siku tatu akaenda kinyume mbele ya nani?
ya mfalme.
Mbele ya mfalme. Kumbe kwa nini alifunga? Yale maombi ya siku tatu aliyoomba hayakumpa majibu, bali yalimpa kibali.
Amen.
Ndio watu wengi wanashindwa kuelewa. Bwana, nimefunga siku tatu lakini naona Mungu hajanijibu. Hiyo funga yako ni kwa ajili ya kupata kibali.
Amen. Amen.
Unafunga na kuomba kwa ajili ya uchumi wako kuinuka. Mungu amekupa kibali tayari, nenda kalime sasa.
Amen.
Unafunga na kuomba biashara zako zipande vizuri, nasema saumu yako imefika mbele za Mungu, nenda Kariakoo ukafungue maduka.
Amen.
Umefunga na kuomba watoto wako wafaulu shule, wapeleke shule, watapata division 1. Yaani hii saumu yako yote uliyofunga sio ya majibu, ni ya kupata nini?
Amen. Kibali.
Kibali. Sasa kwa wale wanaotafuta pesa, umeshapewa kibali cha kupata nini?
Pesa.
Pesa. Nenda na iko kibali ukakusanye hela, wapagani waweze kukupa.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnanielewa nasema nini.
Amina.
Ile saumu ya Esther ilimpa nini?
Kibali.
Kibali cha kuingia mbele ya mfalme. Maana mpaka wamemaliza maombi ya siku tatu, kwani kule walikuwa wameshapata majibu?
Hapana.
Ndio akapata kibali cha kuingia mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza Esther, vipi, niambie malkia, nini kinatokea? Ambaye nataka wewe na ndugu zako wote waliozunguka mje mle chakula cha jioni. Wanawake wenye hekima.
Amen.
Yaani wewe baada ya kumaliza saumu hii sasa nataka kichwa chako kifanye kazi.
Amen.
Kichwa chako kifanye kazi. Mwanamke mwema huitazama biashara kama ina nini? Ina faida.
Ina faida.
Hauzi uduvi. Mungu amekupa kibali.
Amen.
Na kibali unacho mwanangu.
Asante.
Sasa akili gani utaitumia kwenye iko kibali ulichopewa? Umepewa kibali cha kusafisha mahindi kutoka Njombe kuja huku, sema amina.
Amen.
Lazima utafute roli, lazima utafute kitu cha kufanya. Naona huyu kanielewa, na nyinyi mtanielewa tu. May the favor be upon you.
Amen.
Mtanielewa, sema amina.
Amina.
Hem, sema kibali.
Kibali.
Esther akapata nini?
Kibali.
Kibali. Hem, sema kibali.
Kibali.
Aha.
Mstari wa
Akasema nataka wewe na watu wako wote hao chakula cha leo. Sijui unanielewa?
Amen.
Na mfalme akaamrisha wote tunaenda kula kwa malkia. Na unaelewa malkia jinsi alivyo, sema amina.
Amen.
Kwenye sherehe yote ile nadhifa ya kitaifa, vimepikwa vyakula vya kila aina, kuku zimetandazwa, kware nini.
Alafu na mama mwenyewe amevaa nguo, ametisha. Mama, usije kudanganya, vazi lako ni muhimu sana katika kuichangamsha nyumba.
Amen.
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 Ni muhimu sana.
Amen.
Na hasa mnapofika kwenye chakula, kula ni ibada. Alafu mwanaume huwa azoeleke, ni mtu katili sana. Anaweza akaa chakula chako akala hotelini tu, kisa tu yule mhudumu kavaa vizuri, anasababisha chakula kishuke. Biblia inasema, tazama Mungu ameumba jambo jipya duniani.
Ndio.
Mwanamke atamlinda nani?
Mwanamke.
Ujue huyo jamaa kichwa chake kina matatizo, anahitaji ulinzi.
Amen.
Alafu na wewe ulivyo ajabu, umemfunga kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo. Nimemfunga huko na huko, azifanyagi kazi. Ukifunga umepewa kibali. Sasa ili kumlinda huyo, sema amina.
Amen.
Biblia inasema fedha ni ulinzi, kama ilivyo hekima ni nini? Ni ulinzi.
Amen.
Mwanamke mwema huitazama biashara kama ina nini? Ina faida. Mimi nakwambia ukiwa na fedha tu, huyo hata kama na sauti nzito atachuchumaa tu.
Amen.
Atachuchumaa.
Amen.
Usiwasikilize watu wa mitaani, sijui nakufundisha jinsi ya kukaa na mumeo na nini. Hawana lolote hao. Biblia ndio imemaliza kila kitu.
Amen.
Mwanamke mwema huitazama biashara kama ina nini?
Ina faida.
Alisema Biblia hivyo.
Inasema hivyo
Alafu ulitazama shamba akanunua kwa pesa yake nini?
mwenyewe.
Mwenyewe. Alafu watoto wake wote wamevaa mapulova.
Yes.
Hakubali kuitwa mjane.
Amen.
Jina la hakubali, sema amina.
Amen.
Kwa sababu anajua nini anachokifanya. Fedha ni ulinzi, kama jinsi ilivyo hekima ni nini? Ni ulinzi.
Release.
Mwanamke yeyote akiishi kwenye Biblia yake na akawa na nguvu ya kiuchumi, atapunguza 70% ya magomvi ndani ya nyumba.
Amen.
Hutaonewa. Hujasikia mtaani huko mtu ambaye, wewe mwanamke una kiburi sana kwa sababu na hela, basi mimi nakwenda, sirudi tena, sirudi. Lakini apigwi mtu hapo.
Amen.
Apigwi mtu. Lazima uwe mjasiria mali.
Mali.
Lile neno anasema hivi, nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda nani? Mwanaume. Amlindi na panga. Utabeba panga, utanyang'anywa, litakufika mwenyewe. Nguvu ya uchumi. Ninawaudhi nini?
Hapana.
Sasa hii saumu yako imekupa kibali. Ingia kwenye shamba ukalime upate hizo mali.
Amen.
Ingia kafanye shughuli zako sasa. Kafanye shughuli. Na ninakwambia kwamba haitachukua muda mrefu unakwenda kufanikiwa. Ninakueleza wazi.
Yes.
Usiishie tu nimefunga na kuomba siku 8, Bwana ameisha nionekania, Bwana ameisha nionekania. Ile ni kibali.
Amen.
Umepewa hati miliki, nenda kajenge nyumba.
Amen.
Amen.
Ninaomba Bwana akapate kuwabariki, sema amina.
Amina.
Ninaomba Bwana akapate kufanya nini? Kuwabariki na akawape kibali cha hali ya juu
Amen.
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 kwenye kila jambo unalolifanya. Mungu akapate kwenda kukuonekania.
Amen.
Hivi unanielewa ninachosema?
Amen.
Mungu akapate kufanya nini? Kukuonekania. Sikiliza, nakupa ufunuo, sio unakaa unanungunika nungunika ovyo. Wakati kuna Mungu anataka kwenda kufanya jambo la tofauti katika maisha yako. Unakutana na mtu anakuambia umefunga siku 30, basi Bwana ameshajibu, tulia tu mngojee. Amekupa kibali, kalime.
Amen.
Na hakuna mtu yeyote katikati yenu atakayeenda kufanya kazi asifanikiwe. Maana uvumba umeisha upeleka.
Amen.
Amen. Amen. Yes.
Kwetu sisi wana wa Mungu hatupokei miujiza.
Miujiza ni kwa wapagani, kwa wasioamini.
Amen.
Sisi tunapata kwa jasho letu sisi wenyewe.
Amen.
Nasema Mungu amekupa kibali.
Amen.
Aliye mkulima akalime kwa bidii.
Amen.
Aliye mfanyabiashara akafanye kwa bidii.
Amina.
Aliye mwanafunzi akasome kwa bidii.
Amen.
Nasema umepokea kibali.
Amen.
Sasa ni jukumu lako sasa wewe. Ni sawa sawa kama Mungu amekupa cheki, alafu baada ya kukupa cheki ile wewe uifanyie nini? Ile cheki uifanyie nini? Uifanyie kazi, alafu umekaa tu unaweka kama urembo mle ndani. Uwezo ukapokea hela hapo. Na mimi naomba ya kwamba iko kibali ukakitumie vema.
Amen.
Ninaomba iko kibali ukakitumie vema.
Amen.
Amen.
Na kama mwili wako ni mgonjwa unapona leo, uende ukafanye kazi. Wanafunzi wa shule wote mnakwenda kuinuliwa.
Amen.
Hakuna mtu yoyote atakayepata tabu, kwa sababu neema ya Bwana inakwenda kuwa kubwa kwako.
Amen.
Mtu mmoja aseme kibali.
Kibali.
Esther, haleluya, Akaingia mbele ya mfalme, akaambia kama nimepata kibali kwako, naomba wewe na wanao kuzunguka mje chakula cha jioni.
Amen. Amen.
Na chakula kilikuwa kizuri. Hapo amepiga kila kitu, hakukuwa na pilau pale, kuna vyakula. Unafahamu pilau ni chakula cha chini sana. Pilau ni chakula cha nini? Cha chini sana. Sijui una nini unasema hapo? Wewe unaenda kwa mtu anakupa pilau na soda. Soda nacho ni kinywaji cha nini? Cha chini sana. Unaingia kwenye nyumba unakuta mama amekamua juisi kwa mikono yake. Juisi ina gharama kuliko nini?
Soda.
Soda. Yaani umeenda pale anakuambia 500 pale na pilau yenyewe amechanganya. Hapana, kuna vyakula vinapikwa. Kuna ubwabwa wa nazi. Haleluya. Alafu kuna wengine umeweka steaming. Alafu kuna kuku wa kuchoma. Umenielewa bwana? Hajakaangwa kwenye nini? Mafuta. Kuna maparachichi, kuna nini? Hivyo vitu vyote si masiara mwanangu. Si masiara. Unatakiwa ule chakula ambacho gerezani hakipatikani.
Amen.
Pilau unaipata mpaka gerezani. Jumapili wanakula ile. Au hamsikiaje hivyo?
I see.
Pilau wanakula gerezani asubuhi. Unakuta wamekazana tu, na kipande kimoja tu. No. Sisi tulioko nje tunakula vyakula ambavyo gerezani havipatikani.
Amen.
Yaani lile ni mchanganyiko lake. Hebu sema mchanganyiko.
Mchanganyiko. Amen.
Na mwaka huu ndivyo ninavyoenda kula.
Asante Bwana. Amen.
Ndivyo ninavyokwenda kula.
Amen.
Lakini we kama utakula chakula ambacho kinapatikana gerezani, bado maisha yako hayajachangamka. Hayajachangamka. Mungu atusaidie.
Amen.
Hebu sema kibali.
Kibali.
Bwana ameshakupa kibali.
Asante Yesu.
Wewe hauna nuksi aina yoyote, umeshapewa kibali.
Amen.
Sasa hiki kibali nenda kakifanyie nini?
Kazi.
Kazi. Kibali umeshapewa, kafanye kazi. Umeingia kwenye maombi, hiki ni chungu cha 30 sasa. Unasema nataka nikazimue, sema amina.
Amen.
Hizi siku 30 sio bure. Bwana akakuonekanie.
Amen.
Esther akamwita mfalme, wakaenda wakala chakula. Kala chakula, sema amina.
Amen.
Mfalme akasema, nini tena? Nini unachohitaji? Nini? Nini? Akaambia, umependa chakula sana sana Esther, unanivuruga. Ambia basi mje na kesho. Mje na nini? Na kesho. Leo mmeonja hivi, kuna mapishi mengine huko. Mfalme akasema tutakuja. Yote anatafuta nini?
Cha kwanza. Baadaye ndio akagundua yeye Esther alichokuwa anafanya ni kuwini moyo wa mumewe.
Amen.
Na hapo ndipo wamama wengi wanashindwa kuwini moyo. Jina la Bwana hiyo. Akawini moyo. Hakikisha amepika chakula kizuri, kavaa nguo nzuri na nini na nini. Haleluya. Sasa huko mitaani huko watu wana vituko tu. Wakikorofishana ndani anamtilia mgomo. Sasa wewe unatia mgomo wakati biashara hiyo iko kubwa nje kule. Huwa haizuili. Unamsukuma nje. Hujasoma Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa nani? Ni afadhali umuombe Mungu kibali, alafu unapiga maombi yako na Mungu anakuambia mwanangu nataka nini? Abana mimi nataka huyu huyu huyu, akienda nje hawezi, akija ndani anaweza. Ndio hiyo inafanya kazi.
Amen.
Unaona mzee anarudi mapema tu, vipi huko? Mwenyewe haelewi, nimerogwa nimefanya nini hapa? Kumbe kuna mama amepata kibali, alafu akamuuliza Jehova, asiweze, aweze. Alafu umetulia kimya. Hakuna haja ya kugombana uzeeni huu. Unagombana kitu gani? Anafukuzwa huko alikoenda. Wewe mzee mwila nini? Unaonekana kama una akili lakini ovyo, unaona anarudi nyumbani. Mimi Bwana Mungu nampenda sana. Tumpe Yesu makofi.
Amen. Amen.
Una haja wewe, tafuta nini? Kibali. Tafuta nini?
Kibali.
Ukipata kibali chochote ukiuliza kinakwenda. Lakini sio unaweka mgomo ambao unajua biashara hiyo huko nje ni kubwa mno. Alafu yule anasema hapana, hivi vitunguu alininyima lakini nimepata sambusa sehemu. Ninapozungumzia kibali ni kwamba unapata cha kuingia mbele za Bwana, alafu inabidi uifanyie kazi. Sasa Esther pamoja na kuvaa kwake vizuri na kila kitu, ambia nataka ule chakula, akabadilisha mapishi. Chakula cha aina moja, sema amina, huwa kinafubaa mdomoni.
Amen.
Hujaona watoto wakati mwingine unaambia njoo tule, mama sisikii kula, mbona mjana toka jana? Kumbe ile harufu ya mbazi imemvuruga mwili wote, vuruga vuruga. Wewe kapiga mbazi jana, leo nini? Ikipigwa pale unaona mtoto anafanya anasinzia kabisa, hamu haipo. Unaweka ka kitu fulani ambapo unakuta mtoto meno cha yeah, unaona anaangalia nyama anasema, unaniona ninachosema hapo? Na yote ni fedha. Eti mimi watoto wangu hawali sana, hawali sana. Unawapa chakula gani? Chakula gani unachowapa? Na mbaazi uzuri wake ukila mfululizo wiki tu, hata wakipika hapo unaangalia tu. Watoto naambia njoni mle, unaona wanazunguka. Alafu unaona wanaenda kula kwa majirani.
Aya.
Wameshiba kwa ile nini ile mvuto wake. Tuwabariki watoto wetu.
Amen.
Wale vizuri, sema amina. Mimi naomba kazi zako ufanikiwe, biashara zako zifanikiwe, mambo yako yote yafanikiwe.
Amina sana. Amina. Amen.
Umepata kibali, sasa tuliamshe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hakuna atakayeenda kwenye biashara ndogo ndogo asifanikiwe.
Amen.
Alafu by the way, hakuna mchawi atakayekuloga wewe.
Amina.
Hakuna.
Amina sana. Amen.
Biblia inasema atakugusa wewe, anagusa mboni ya jicho la nani? La Mungu.
La Mungu.
Hakuna jini litakalofanya kazi.
Amen.
Tena ukaona hata mtu mzima anazungumza sijui majini anafanya hivi na hivi, ujue na wewe ovyo. Sema amina.
Amen.
Ovyo. Majini hayaruhusiwi. Taurati inazungumza wazi.
Asionekane kwako mtu kati ya moto, nini, uchawi, uganga, kufuga majini na nini. Watu baada ya kufuga majini wafuge ng'ombe wa maziwa.
Amen.
Sijui umeona. Alafu kwenye mitandao muangalie vizuri, kuna watu wengine ni watu wazima lakini ni wajinga kwenye ufahamu. Taifa hili haliwezi watoto wetu waweze kuelekezwa kwenye mambo ya ushirikina na majini.
Amen.
Taifa letu lazima watu waelekezwe kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Sijui unanielewa nasema?
Amina kubwa.
Na tunamuelewa Mungu wa Israeli, yeye jinsi alivyo imara.
Amen.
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 Yuko Mungu wa Israeli, yeye akisimama anajibu,
Amen.
akisimama anajibu.
Amina.
Majini huwa hayafanyagi kazi. Majini angekuwa inafanya kazi, Benjamin Netanyahu angeisha logwa tayari. Ninyi vichwa vyenu havifanyi kazi, unapima tu, sema amina.
Amen.
Hayafanyagi kazi haya. Ni wakati wetu wa kuelimisha watoto wetu na ndugu zetu waingie kwenye saumu, wamuombe Mungu aliye hai,
Amina. Amina. Asante Bwana.
Mungu ambaye anajibu kwa moto. Sasa Esther alipata kazi. Mfalme akamwambia, ni vipi tena Esther? Mbona unanichanganya Esther? Unanichanganya Esther, unanichanganya.
Amen.
Unataka nini? Nikupe nusu ya ufalme. Ufalme wa nini? Mimi nina wewe. Sema amina. Mimi nina wewe, nina wewe. Kama nimepata kibali, kesho mje tena.
Amen. Yeah.
Milo mitatu ya aina nini?
Tofauti.
Tofauti. Mnaelewa hadithi iliishaje? Sasa nikajifunza kitu kimoja, pamoja na maombi yako, umefunga, umeomba, umemtafuta Mungu kwa bidii nini yote, umepata kibali. Basi unalolitaka uweze ukalipata mpaka ulifanyie nini?
Basi.
Kazi.
Amen.
Mimi ni hapa kufungua milango yenu, biashara yako ikafanikiwe, masomo ukafanikiwe, chochote unachofanya kifanikiwe, alafu na afya yako ithibitike.
Amen. Asante. Amen. Amen.
Sisi ndiyo miungu yenyewe iliyobaki.
Amina kubwa.
Maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio nini?
Baba.
Hao ndio wanapendeza Mungu. Sasa mimi nitafurahi sana mkiniona mnaniita Mtakatifu Maboya, japo wengine wataona kama ni kufuru. Na kuna mwingine ukimwita mtakatifu fulani, mtakatifu ni Mungu tu, unafiki huo. Sisi ndio watakatifu wenyewe.
Amen.
Na kwa nini tunaitwa watakatifu? Kwa maana waliokwisha tanguliwa wao hawana vita. Hivyo Mungu hana sababu ya kuwaangalia. Mungu anaangalia hawa wanaopigana hapa duniani.
Amen.
Ndio maana Zaburi 16:3 inazungumza vizuri. Nisomee Zaburi 16:3.
Zaburi 16.
Amen. Amen.
Biblia inasema
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mungu sasa hamuhitaji Petro. Petro ameshapumzika. Hamuhitaji Musa, anahitaji mimi ambaye ninayepita kwenye msukosuko.
Amen.
Unakuja jaribu hili unakwepa, unakuja hili unakwepa, skendo na hiyo hivi hivi na hivi. Mungu anasema yes, anasema yes, anasema yes. Watakatifu walioko wapi duniani?
Duniani.
Anamkuta mama anapata misukosuko ya ndoa, ananyang'anywa watoto hivi na hivi, lakini mama hura baba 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 hura watoto, huyo ndio aliye nini bora.
Amen.
Unanielewa? Wewe ni wa maana sana.
Amen.
Wa maana nini?
Sana.
Sana. Kwani Esther alipata nini?
Kibali.
Kibali. Alafu ikabidi atumie nini sasa?
Akili.
Akili kuweza kuwepo.
Asante Yesu.
Watakatifu walioko wapi?
Duniani.
Duniani. Ndio walio nini? Bora.
Bora.
Ninamwomba Mungu kwa ajili yako, kila utakachokifanya ukapokee fedha mpaka ushangae.
Amen.
Amen. Sana.
Mpaka ufanye nini? Ushangae.
Asante Yesu.
Sasa pamoja na mambo yote, Esther alivaa vizuri, alipendeza, aliweka vizuri. Wewe hata kama Mungu amekupa mume, wala usimzoee, huyo atapinduka ghafla tu. Ndio maana Mungu amemwambia, enyi waume wapendeni wake nini?
Zenu.
Sasa mtu yoyote ambaye ametungiwa sheria akiamua kuivunja utatokea dirishani. Maana kuna wakati mwanaume anakaa vema, uwe na mume na nyinyi wote mmebarikiwa, ambaye ana hofu ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Akinyanyua mkono hivi anamwona Mungu yupo, anarudisha. Lakini kuna wale wanajua Mungu nini? Hayupo. Au alikuwa anamjua Mungu alafu akajifanya yeye ni bwakila, ametoa network. Yaani anajifanya hakuna cha Mungu. Ni kiumbe katili sana. Wewe uwezo ukashangaa mtu anaweza akaacha mke na watoto wake akamwambia nimekupa nao zawadi. Pana mchezo hapo? Wewe mpaka Mungu anasema ya kwamba toto pumbavu ni zigo la nani?
La mama.
La mama. Watoto wenye akili tu ndio baba anachukua.
I say.
Hata ukienda kwenye mikutano mingi, watoto wengi wanaopelekwa kwenye mikutano wanapelekwa na mama zao.
Yeah.
I say.
Ndio maana unaona mikutano wa mama wanajaa nini sana. Baba hangaiki na pumbavu, hataki pressure. Tena hata mpumbavu akifa, baba anaweza akasusa hata mazishi.
Say.
Anatuma tu ile asanda, zikeni huyo jinga kabisa.
I say.
Ndivyo Biblia ilivyo. Baba anaweza kaa na watoto wangapi? Watatu. Huyu mmoja yuko Ulaya, mwingine yuko Australia, na mwingine yuko Tandale anazunguka zunguka ovyo hapo. Anaulizwa na watoto wangapi? Na watoto wawili. Mmoja yuko Australia, mwingine yuko Marekani, alafu ni mtu mzito sana. Huyu wa Tandale hamtaji. Lakini mama atakwambia kuna wa Marekani, kuna Australia, alafu kuna huyu yuko Tandale. Jamani. Wapigieni wa mama makofi.
Amen.
Mama anawataja wote.
Wote. I say.
Wote. Hata yule ambaye ni ovyo anamtaja. Na yuko tayari kumkubali mbele ya umati. Baba atoi. Tena anaweza kamalizia kabisa, yule mama, yule si mwanangu. Nieleze ulichepukia wapi? Sema mimi. Wakati sura na kila kitu ni nani? Ni yeye. Lakini bado anakataa sio mtoto nini? Mtoto wake. Kwa sababu wa baba mara nyingi uwezo wao wa kubeba mambo ni mdogo. Yaani wao, yaani kama ni injini basi hiyo ni tani 4, lakini mama ni tani 12.
Amen. I say.
Na ndio maana Mungu akasema nitabariki uzao wa nini? Wa tumbo.
Watumbo.
Hakusema uzao wa kiuno. Uzao wa nini? Wa tumbo.
Watumbo.
Hata kama watoto wamezaliwa na baba tofauti, lakini wametoka kwenye tumbo, wamebarikiwa. Maana kila mtoto ana sababu aliyomjia.
Amen. Amen.
Huyu mwingine alipatikana akiwa shuleni, sema amina.
Amen.
Na huyu mwingine ninja alikuja akadanganya hapo katikati, mama akazani yuko vizuri, akaingia miguu miwili, jamaa akachoboka. Alafu huyu mwingine ndo anakamatana naye sasa, sema amina.
Amen.
Lakini huyu mama amewalea wote, Mungu amewabariki wote.
Amen.
Nitabariki uzao wa nini?
Watumbo ni mama.
Sasa mwenye tumbo ni nani? Sasa
Say.
watoto wote, watoto nini?
Wote.
Wote Mungu anakuwa amebariki. Nitabariki uzao wa tumbo lako.
Asante Yesu.
Ndio maana unakuta watoto wengi sana waliowatelekezwa na nini, baadaye wanakuja kuwa masuperstar.
Amen.
Wanakuwa na nguvu mno sana, sema amina.
Amen.
Mmoja wapo ni Rais Obama aliyekuwa rais wa Marekani.
Yes.
Amen.
Amen.
Alizaliwa tu wakati babake yuko shuleni kule, sema amina.
Amen.
Lakini akawa rais wa nini? Wa Amerika.
Amen.
Amnielewi nasema nini?
I say amen.
Mama yake Obama alipita kwenye vipindi vingi sana baada ya kupata ule mtoto wa ujanani.
Alafu baadaye akaenda kuzaa na Wafilipino, akaenda Indonesia, wapi na wapi. Yani ilikuwa mchanganyiko maalum.
I say.
Mpaka Obama baba zake wa kambo alikuwa ni Waislamu, akamlea huko. Ilikuwa vurugu mechi, sema amina.
Amen.
Lakini huyo mama pamoja na kuhangaika, sema amina, lakini alizaa rais wa Amerika.
Amen.
Mimi najua kwamba kuna jambo linakwenda kutokea.
Amen.
Wakati mwingine inawezekana uko peke yako, yani hujui, huna baba, huna mama, au wakati mwingine mama hana uwezo, baba alifariki, au wakati mwingine umetelekezwa, hali yenu ya uchumi ni ngumu. Utatoboa tu baada ya maombi haya.
Amina. Amen.
Nilieleza kipindi fulani hapa. Kwani wewe hujaona mtoto ana jicho nini moja anakuwa injinia chuo kikuu, na mwenye macho mawili anakuwa fundi bomba? Haya ni mambo Mungu ameweza. Siri ina Mungu Mwenyezi.
Amen.
Mimi nataka mkainuke, sema amen.
Amina kubwa.
Hujaona mtu wazazi wake wote wawili wako sehemu nini moja, baba mama wote wapo, lakini maisha yake ovyo. Lakini kuna mtoto yatima anainuka kiuchumi kuliko mwenye wazazi. Hiyo siri na Mungu. Na kwa kibali hiki Mungu alichokupa unakwenda kutoboa.
Amen. Amen.
Unakwenda kutoboa. Mungu amekupa kibali, kakifanyia kazi.
Amen.
Sio unafanya oh haleluya nimefunga pale Kalvari yote yameisha, yaishagi pale, yanaisha baada ya kushika jembe.
Amen.
Hawa wasanii hawa wana nyimbo zao za kukuburudisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Unaona kama shida zote zimefanya nini? Kumbe shida hizi lazima tufanye nini?
Kazi.
Kazi. Vijana, msichague kazi
Amen.
na usidharau kazi ya kilimo ambaye mwanzilishi ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Kwanza kazi ya kilimo haina rushwa, haina nini, yani imekaa vizuri tu. Hao watu wote walioko Marekani, matajiri wakina Bushi, wakina Mariam Carter, wote walikuwa ni nani? Wakulima.
Wakulima.
Wanalima, wanakanyaga tope. Mungu atusaidie.
Amen.
Ninaomba tufanye nini? Kazi.
Kazi.
Ila kama mtu afya yake mbovu, basi huyo ndio tutamshughulikia. Usiwe kiroho kuliko Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Biblia inasema Mungu alilima bustani, akapanda miche, akampa Adamu kufanya nini? Kuitunza.
Yes.
Yaani mwanzilishi wa kupanda miche ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Hapo akampa afanye nini? Aitunze. Sasa hiyo lazima ukae na kuelewa. Sisi hatuwezi kuepuka mahala popote. Alafu nikuambie kitu kimoja, wana Mungu, hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa uhakika.
Amen kubwa sana.
Kila utakachoweka mikono yako Mungu atabariki.
Amen.
Ila kama kuna mtu afya yake sio nzuri, basi tunairekebisha hiyo afya.
Amen.
Afya inarekebishika.
Amina. Asante.
Oh, mimi kiuno hiki madaktari wanasema mfupa umesagika. Acha Mungu aweke simenti, sema amina.
Amen.
Maana madaktari wao wanapima wanasema umesagika, lakini jinsi gani ya kuujenga ina Mungu mwenyewe. Ila Mungu sasa haambii kujenga, anatoa mfupa huo anabandika mwingine.
Amen.
Lakini kwa sababu saumu yako imepata kibali, basi na afya yako imethibitika.
Amen. Amen. Asante.
Wamama mara nyingi ndio wanasumbuliwa sana na nini? Uti wa mgongo. Wanasema nini hivi vipingili vimefanya nini? Vimepishana, mara vimesagika, mara sijui vimepinda. Vipingili vyote tunakwenda kuviinua, alafu tukafanye kazi ya kutengeneza fedha.
Amen. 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 Amen.
Vyote Mungu anataka kuwainua.
Amen.
Waganga kienyeji hatuwezi kuruhusu wawachafue watoto wetu.
Amina.
Alafu wanaongea kwa ujasiri, hao watu ni wahuni sana. Lazima tumsimamie Mungu.
Amina.
Na neema ya Bwana isimame pamoja nasi.
Amen.